Oh my God. Mzee wa Mikito. No, no.
Morrison, popote ulipo, mimi kama mimi Mboto sikutaki katika Yanga Afrika. Na viongozi wa Yanga, huyu mtu sisi hatumtaki. Kama hiyo kesi Mwenyezi Mungu atawajalia, mtashinda. Huyu mtu akae benchi mpaka miaka yake miwili ishe. Kwa Yanga hii Morrison hatumtaki hata kumuona. Hakuna kitu kibaya kama mtu kukuletea dharau. Dharau ni kitu kibaya sana. Katuletea dharau, kafanywa sabu, kaondoka hapa. Kwa hiyo katudharau sisi mashabiki kwanza, kawadharau viongozi wetu, kamdharau na tajiri mwenyewe JSM. Kwa hiyo sisi jamani, huyu mtu hatumtaki. Na
Pamoja mmeona timu ina muunganiko, lakini kitu tofauti leo tumeona kama wachezaji walikuwepo miaka mitatu iliyopita. Muunganiko ulioonekana leo ni sawa sawa kama na wao wawe mara tatu. Umeelewa? Wao wako pamoja muda mrefu. Sasa wawe hata miaka mitatu haufikii muunganiko wa ile timu iliyoanza pale. Ndio maana mimi nakwambia sasa hivi imebaki taarabu tu. Na taarabu siku zote si wanafanya watu wazima bwana, watu wazee hao, watu wa pwani, watu wa kike. Umeelewa? Sisi Yanga sio watu wa taarabu. Wao waongee. Mimi kazi yangu moja tu. Kila mechi Yanga ikicheza ikishinda, mimi nakwenda pale klabuni Simba kumchukua mzee mmoja namtoa nje asubuhi aote jua. Kwa hiyo nitamtoa nje Babu Kagere aote jua, nitamtoa nje Pasco Wawa aote jua, nitamtoa nje Babu Onyango aote jua, nitamtoa nje Babu Nyoni aote jua, lakini mimi sitamaliza, nitamtoa nje na Haji Manara naye aote jua, naye si mzee. Kwa hiyo ndo sasa ile ni klabu ya wazee jamani.
Manake mimi nasemaje? Mimi nataka kuuliza. Mimi namuomba Diamond wale wasaini wale wanakata mauno vibaya. Hizi kazi za kina Shilole. Hizi kazi za kina Shilole. Tofautisha bosi na boksi. Mashabiki wa Yanga jitokezeni kwa wingi, alafu tuwapende waandishi wa habari. Sisi unanielewa nachokizungumza? Acheni mabifu ya kijinga kijinga na waandishi wa habari. Huu mwaka mpya mambo mapya.
Na tuna wanavyoumia na sisi tunaumia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumevitengeneza ambavyo vitakuwa ni surprise kama mnavyotakiwa kuwa. Nafikiri leo mlikuwa mnasikia surprise surprise. Sasa we have a surprise for the players, nani kama na technical bench. Ikitokea yuko na furaha, ikitokea yuko na amepata injury au whatever, sisi tupo kwa ajili hiyo kama mashabiki, tutawasupport kwenye namna mbalimbali. Kwa hiyo tutaonesha na tutaanza na wachezaji ambao labda kwa msimu uliopita, kwa sababu hii event tunaanza sasa hivi, lakini tutaanza na wachezaji kama aliumia msimu uliopita, sisi tutaanza naye.
Oh my God. Mzee wa Mikito. No, no.